Somaleteas. Sante. Okay. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi naomba ufunge maiki yako ili tuingie kujifunza sasa. Reza bareke sodia maradia mamataso rodisa. Riaka garoko seredia gabara mamantea zoroko madise. Rasoredia gagaraka marenia sorodia makaradia bagazoma redisa. Okay. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni siku njema, ni siku nzuri. Tunaanza somo letu jipya. Ni somo zuri la maana sana, lenye nguvu sana, lenye msaada mkubwa. Tunajifunza kwa habari ya misingi, kwa habari ya misingi, na ujumbe unasema kushughulikia misingi iliyoharibika. Kushughulikia misingi iliyoharibika. Unaweza ukaandika namna hiyo kama na daftari lako au na kalamu hapo na daftari na Biblia unavyo karibu, uweze kuandika namna hiyo. Na inaomba uwe na Biblia karibu, uwe na Biblia karibu. Tutasoma Biblia leo vizuri. Leo tunaenda kujifunza zaidi. Leo naenda kuweka msingi wa kujifunza zaidi. Na ukielewa leo, huko mbeleni itakuwa ni vizuri sana juu yako. Ukielewa leo, ukielewa leo, huko mbeleni hautasumbuka. Huko mbeleni hautahangaika. Leo ukielewa vizuri. Resa redeke soma rabia mata ya sota. Rasoro dia gabarama matele soro dia magia garaka madeso madia. Okay. Somo ni kushughulikia misingi iliyoharibika. Kushughulikia misingi iliyoharibika. Kushughulikia misingi iliyoharibika. Huo ndio ujumbe wetu mkubwa, kushughulikia misingi iliyoharibika. Rezo baraka mataya mazoro diagabantaya. Tunajifunza kitabu chetu rejea ni Zaburi ya 11 ule mstari wa 3. Zaburi ya 11 ule mstari wa 3. Zaburi ya 11 ule mstari wa 3. Tunajifunza habari ya kutengeneza au kushughulikia misingi iliyoharibika. Nini maana ya misingi? Misingi ina maana ni chanzo. Misingi ni chanzo au ni kiini au ni asili au ni mahali ambapo ni tegemezi. Ulipotokea, kiini chako, chanzo chako, asili yako, ndiyo maana ya misingi. Kwa msingi ni pale ambapo ni chanzo cha maisha yako, ni pale ambapo ni chanzo cha hiyo kazi uifanyayo. Hiyo ndiyo misingi. Asa misingi inaweza ikawa maeneo kadha wa kadha. Inaweza ikawa ni misingi ya familia au misingi ya ndoa au misingi ya huduma au misingi ya kazi, au misingi ya ajira, misingi ya ofisi, taasisi, misingi ya ndoa, misingi ya mahusiano, misingi asili, mlivyoanza, chanzo, ndiyo maana ya misingi. Na misingi inaamua maendeleo ya kile ambacho kimejengwa juu ya hiyo misingi. Misingi inaamua maendeleo, inaamua ustawi na ustahimilivu juu ya kile ambacho kimejengwa juu ya hiyo misingi. Misingi ni chanzo cha jengo. Misingi ni chanzo cha nyumba. Misingi ni chanzo cha ghorofa. Misingi ni chanzo cha maisha ya mwanadamu.
Kuna misingi ya dunia ambayo Mungu ameiratibu kwa vyanda vya mikono yake. Kuna misingi ya ulimwengu ambayo Mungu mwenyewe aliijenga. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili inaelezea sana misingi ya ulimwengu. Kitabu cha kwanza cha Mwanzo kwa Kiingereza kinaitwa Genesis. Genesis nini maana yake? Ni misingi, ni mwanzo, ni msingi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alivyoumba ulimwengu alianza na mwanzo. Mungu mwenyewe aliweka misingi ya kuumbwa kwa ulimwengu, misingi ya kuumbwa kwa dunia, misingi ya kuumbwa kwa ulimwengu tulio nao leo hii. Mungu aliweka misingi ya ulimwengu. Reke samaradia mabota rakeso maragagabaga maredia somadia. Ni misingi ya ulimwengu, ni misingi ya dunia, ni misingi ya kuumbwa kwa mbingu na nchi. Mungu aliratibisha, Mungu aliiweka, Mungu aliiweka, Mungu aliratibisha misingi ya dunia, misingi ya ulimwengu. Okay. Kwa hiyo tunapoongelea misingi hapa, tutaanza kuangalia misingi kadha wa kadha kwenye Biblia na kwenye maisha yetu ya kawaida ambayo inatenda kazi juu yetu kila itwapo leo. Misingi mbalimbali ambayo iko hai inafanya kazi juu ya maisha yetu hata leo. Sasa ukirejea kwenye somo letu, kitabu kile cha Zaburi ya 100, Zaburi ya 11 ule mstari wa 3, naomba uandike, utanielewa vizuri. Naomba uandike leo. Leo tunajifunza sana. Leo naweka msingi na mimi leo ni msingi. Kwa hiyo ukielewa msingi wa leo wa somo hili, utaelewa nini maana ya kutengeneza misingi iliyoharibika. Kwa leo najenga msingi, leo namwaga zege la msingi, leo naweka nondo za msingi. Naomba unielewe vizuri leo, niko taratibu kabisa kabisa. Okay. Zaburi ya 11 mstari wa 3 ni somo ambalo ningetamani watu wengi sana walisikie na walijue somo hili na waliingiza kwenye matendo, kwenye kazi. Zaburi ya 11 mstari wa 3 anasema, kama misingi ikiharibika, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, ikibomolewa, ikichafuliwa, mwenye haki atafanya nini? Yaani ni kwamba misingi ya nyumba imeharibika, imeoza. Je, lile jengo zuri la juu, je, ile gorofa, ile milango, lile paa, ile sakafu, yale madirisha ya aluminium yaliyo juu ya huyo msingi yenyewe yana haki kukaa hapo. Je, yafanye nini kama misingi ikiharibika, ikioza, ikichafuliwa? Hayo yenyewe yafanye nini? Nazungumza kwa habari ya misingi ikiharibika, kama misingi ya ndoa, ya kazi, ya huduma, misingi ya nchi, tunu za nchi, misingi ya dunia, misingi ya ndoa, misingi ya familia, misingi ya ukoo, misingi ya mahusiano, ya taasisi, ya uongozi ikiharibika, ya biashara. Je, mwenye haki ambaye yupo juu ya hiyo misingi afanye nini? Daudi anajiuliza swali hili na anakosa majibu. Anayezungumza haya maneno ni Daudi. Daudi ameuliza hili swali, amekosa majibu. Na Daudi anauliza akitokea nafasi ya ufalme. Is a king, yeye ni mfalme.
Kwa swali la mfalme lazima liwe ni swali likubwa, lazima lizingatiwe, lazima lipewe uzito wake. Ili swali sio la mtu mchanga, ili swali sio la mtoto, ili swali ni la Daudi, ili swali ni la mfalme, ili swali ni la mtu jasiri, ili swali ni la mtu aupendezae moyo wa Mungu. Ni swali la Daudi, anauliza kwamba misingi ikiharibiwa mwenye haki afanye nini? Misingi ikiharibiwa mwenye haki afanye nini? Sasa naomba tuangalie misingi ya Daudi ili baadaye tujue nini maana ya Daudi kuongea hizi habari. Rakeso maradia mapataso rikazo baraga baraka maradia mazorogo bantaya rekazo baraka mateso maradia. Tuangalie misingi ya Daudi, misingi ya Daudi. Tuiangalie misingi ya Daudi jinsi ambavyo ilikuwa, na kwa nini Daudi aseme maneno haya, na kwa nini Daudi azungumze sentensi hii na baadaye anakosa majibu. Anasema misingi ikiharibiwa mwenye haki afanye nini? Baada ya hapo hajibu swali, anaendelea na mambo mengine. Anasema Bwana yu katika hekalu. Unaona eh? Kwa hiyo anaona ni swali gumu ambalo linamsumbua, linamzingua, analipuuzia, analiacha, anaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo tunaangalia misingi, misingi, misingi. Asa tuangalie misingi ya Daudi. Kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa pili hadi ule wa sita. Mathayo sura ya kwanza mstari wa pili hadi ule wa sita. Mathayo sura ya kwanza mstari wa pili hadi ule wa sita. Okay, nitasoma. Anasema Ibrahimu alimzaa Isaka. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom. Esrom akamzaa Aramu. Aramu akamzaa Abinadabu. Abinadabu akamzaa Nasoni. Nasoni akamzaa Salmoni. Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Boazi kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu. Obedi akamzaa Yese. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Mfalume Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria, kwa yule mke wa Uria. Okay. Tunaangalia msingi wa uzao wa Daudi ambao Daudi anasema misingi ikiharibiwa mwenye haki afanye nini? Asa tunaangalia misingi ya Daudi ilikuwaje? Razo baraka maradia sota. Tuanze pale mwanzoni ule mstari wa pili. Asa Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Shida inaanzia hapo. Shida inaanzia hapo. Yuda anamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, kwa Tamari, kwa Tamari. Okay, labda nikwambie, Yuda alikuwa na watoto wa kiume ambao mmojawapo alimuoa mwanamke aitwaye Tamari. Baadaye yule mtoto wa Yuda akawa amefariki, amekufa. Tamari akawa hana mtoto. Tamari akawa anasubiria mzee Yuda ambaye ni baba mkwe ampatie mwanaume mwingine kwenye uzao wa familia ili kwamba ajipatie mtoto awe mlisi wa nafasi ya mume wake aliyekufa. Lakini mzee Yuda hakuweza kutimiza hilo jambo, hakuweza kutimiza. Baadaye Tamari akawa anahangaika. Baadaye Tamari akawa hakupata mtu wa kuzaa naye kwenye ile familia ya mzee Yuda. Tamari akawa amevua mavazi ya ujane, akaenda mtaani, maeneo ambayo mabinti wanajiuza, mabinti wanajiuza miili yao. Akaenda hapo akajifunika kilemba kama binti malaya mzinzi ajiuzae mtaani. Mzee Yuda akawa anapita mtaani, akawa anatembea mtaani. Baadaye akamuona mwanamke ambaye ni kahaba. Alivyomuona amejifunika vitambaa usoni, mzee Yuda akaenda akahitaji huduma. Mzee Yuda akaenda akahitaji huduma, na kweli Tamari akasema, ili nikuhudumie, naomba uniachie fimbo yako na baadhi ya vitu uniachie. Unaona, Tamari anahitaji ushahidi. Baadaye huyu mzee akawa amehudumiwa na Tamari. Baadaye Tamari anakuja kuzaa mtoto. Kwa hiyo sasa mzee Yuda alikuwa ni mzee ambaye ni mzinzi, alikuwa ni mzee ambaye anatembea mtaani akiwa anawinda vibinti vinavyojiuza. Kwa mzee Yuda anazalisha kizazi cha uzinzi, ambapo anazaa akina Peresi na akina Zera. Uzao unaendelea baadaye, anasema Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, Abinadabu akamzaa Nasoni, Nasoni anamzaa Salimoni. Unaona? Nasoni anamzaa Salimoni. Kwa Salimoni ni uzao wa kabila la Yuda. Yuda ambaye ni mzinzi wa kutupwa, ingawaje ni chaguo la Mungu kwa familia ya Yakobo, lakini ni mzinzi wa kutupwa. Anazaa mtoto kwenye ukoo aitwaye Salimoni. Salimoni anamzaa Boazi. Salimoni anamzaa Boazi kwa Rahabu yule kahaba. Naomba unielewe, naweka msingi wa somo hili. Kwa hiyo Salimoni ambaye ni uzao wa Yuda, ambaye Yuda ni mzee mzinzi, anamzaa Salimoni. Salimoni naye anaenda kumuoa Rahabu yule kahaba maarufu wa mjini. Unaona? Salimoni alivyoana na Rahabu kahaba. Salimoni ana msingi wa ukahaba wa mzee Yuda. Anaenda anamuoa Rahabu kahaba. Makahaba wanaoana, wanakuwa kwenye nyumba moja.
Hey. Rakosamabatereke soma radia mataya. Baadaye Salimoni anamzaa Boazi kwa Rahabu. Tunaendelea. Boazi anaenda anamuoa Ruthu ambaye tunasoma kitabu cha Ruthu, yule mkwewe Naomi. Ruthu alikuwa na mmewe ambaye baadaye alikufa, na Ruthu akawa ni mjane. Boazi mzee anaenda kumuoa Ruthu ambaye alikuwa ni mke wa mtu. Boazi uzao wa Rahabu kahaba anaenda kumuoa Ruthu ambaye alikuwa ni mke wa mtu, ni mjane, mke wa mtu. Lakini haishii hapo. Huyu Ruthu yeye kwa asili Ruthu yeye alikuwa sio Muisraeli, yeye alikuwa ni kabila la Wamoabu. Yeye alitokea kabila la Wamoabu. Wamoabu ni uzao wa mzee Moabu. Moabu amezaliwa na mzee mmoja anaitwa Lutu. Mzee Lutu ndugu yake Ibrahimu. Mzee Lutu anamzaa Moabu. Mzee Lutu anamzaa Moabu kwa kitendo cha kubakwa na wanawe wa kike. Naomba unielewe, naomba unielewe. Lutu alibakwa na watoto wake wa kike, baadaye akazaa wana ambaye mmojawapo aliyezaliwa siku hiyo kwa kubakwa alikuwa ni Moabu. Moabu anazaa, aliyowazaa Moabu mmojawapo anaitwa Ruthu. Kwa Ruthu anatoka kizazi cha kuzaliwa kwa sababu ya kubakwa kwa babu yao cha uzinzi. Anakuja naolewa na mme ambaye mama yake ni Rahabu kahaba. Wanaishi pamoja. Can you see there? Unaona eh? Kwa hiyo ukahaba wa Rahabu unakutana na ukahaba wa Boazi, unakutana na ukahaba wa Yuda, unakutana na ukahaba wa Lutu, wa ulevi na kubakwa. Anazaliwa Moabu. Moabu anazaa mwana anaitwa Ruthu. Anaolewa na Boazi. Boazi anamzaa Yese. Boazi anamzaa Yese. Yese anamzaa mfalume Daudi. Yese anamzaa mfalume Daudi. Kwa hii ni asili, ni lineage ya kizazi tokea Yuda, Solomoni, akina Boazi, akina Obedi, akina Yese hadi Daudi anazaliwa. Asa Daudi alipozaliwa anaitwa ni mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu. Daudi yeye ni mwenye haki wa Mungu. Asa Daudi alivyokuwa mwenye haki wa Mungu, Mungu anasema Daudi ni mtu aupendezae moyo wangu. Samueli wa kwanza ile sura ya 13 mstari wa 14. Samueli wa kwanza 13:14 anasema, lakini sasa ufalme wako hautodumu.
Anaambiwa Sauli hapa, Bwana amejitafutia mtu aupendezae moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Daudi yeye ni mwenye haki. Daudi yeye anaupendeza moyo wa Mungu. Daudi yeye ameishi maisha mazuri ambayo moyo wake Mungu alivyouangalia akaona haufanani na wengine kwenye uzao wa Yese. Kwa hiyo Mungu anasema Daudi anaupendeza moyo wake. Daudi alikuwa ni mtu aombaye na kufunga masiku mengi. Aliomba, ilifika siku 7 anaomba huko ndani. Daudi alikuwa ni mpole sana, mnyenyekevu, ni mfalme, anaimba, anaimba mpaka nguo zinadondoka, anadharauliwa, lakini bado anasema yeye atamwimbia Mungu zaburi, anaimba, mnyenyekevu. Daudi alikuwa ni mtoaji sana, wadhifa mzuri. Daudi alikuwa ni mpambanaji. Daudi alikuwa na wivu wa jina la Bwana. Pale ambapo mtu angesimama, angeinuka, angesema vibaya kwa habari ya jina la Mungu, Daudi aliinuka, alimuua. Tunajifunza habari za Goliati wa Gati ambaye Daudi alimwinukia, alimuua kwa sababu tu alitukana jina la Bwana wa majeshi. Kwa Daudi ni mtu mwenye haki. Daudi anaupendeza moyo wa Mungu. Daudi yeye ni mtu ambaye anapendezwa moyo wa Mungu, ni mtu ambaye Mungu anamsifia, ni mtu ambaye anapendeza maisha yake aliyo nayo mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu alimpatia assignment nzuri. Daudi ni mtoaji. Daudi anasema, Mungu, mimi nahitaji nijenge hekalu lako. Mungu anasema, Daudi, wewe umepigana sana vita nyingi, mikono yako imejaa damu, wewe utanijengea hekalu, usiwe na shida, utanijengea hekalu. Lakini Daudi vile alivyompenda Mungu, anaamua atoe kila kitu kwa habari ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Baadaye anayejenga ni mwanaye aitwaye Sulemani. Unaona, kwa Daudi alikuwa ni mtu aupendezae moyo wa Mungu, ni mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu vile anavyoishi. Asa Daudi alikuwa na misingi mibaya. Daudi misingi ilikuwa ni mibaya. Anasema misingi ikiharibiwa, misingi ikiwa mibaya ya mababu, ya ndugu, je, mwenye haki kama mimi Daudi nitafanya nini? Haleluya! Na baadaye anakosa majibu. Mstari unaofuatia wa 4 anasema Bwana yu katika hekalu lake. Hana majibu. Ni swali gumu linamsumbua, na hili swali Daudi alikosa majibu. Lakini kwa wiki hii tunaenda kupata majibu ya mwenye haki afanye nini pale misingi inaharibiwa, pale misingi ya ndoa, misingi ya ukoo, ya kabila, ya nchi, taasisi inaharibiwa. Mwenye haki afanye nini? Misingi ya rushwa, misingi ya uzinzi, ya ukahaba, ya wizi, ya rushwa imeharibiwa. Mwenye haki afanye nini? Daudi mfalme mwenye hekima anakosa majibu. Lakini wiki hii Mungu ambaye amenifundisha, amenielekeza, ameniambia, tunaenda kupokea majibu ya swali hili, na baada ya hapo tutaenda kuomba na kutengeneza hiyo misingi iliyoharibiwa, misingi ya uzinzi, misingi ya kutokuolewa, misingi ya kuzalia nyumbani, misingi ya umaskini, misingi ya kuacha shule, misingi ya mibaya, misingi mibovu ya ufukara, ya uzinzi, ya matusi, inaenda kutengenezwa ndani ya wiki hii. Haleluya, haleluya. Okay, asa Daudi anaharibiwa na misingi. Ni mwenye haki Daudi wa Mungu, lakini misingi inaharibiwa nini? Daudi alikuwa ni mfalme mzinzi sana. Hey. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu mzinzi sana, kahaba, mzinzi mkubwa. Mfalme Daudi ndio tunamwimba sisi, ni ufalme wa Daudi. Na Yesu ni uzao wa mfalme Daudi. Yesu ni kabila la Yuda, ni simba wa kabila la Yuda. Kwa Yesu naye alizaliwa kwa kabila la Yuda ambalo ni la uzinzi. Hey. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Yes. Lakini Yesu yeye hakuwa mzinzi. Yeye alikuja kutengeneza misingi ya kabila la Yuda la Daudi. Baadaye akasema msizini, azinie na mwanamke hana akili. Naona eh? Okay, wewe niendelee mbele. Sasa Daudi alikuwa mfalme mzinzi sana. Daudi anasema misingi ikiharibiwa, mwenye haki afanye nini? Daudi anakuja anaoa wanawake 500. Daudi anaoa wanawake 500. Hey, hadi anasahau. Akutana wengine anasema hivi wewe, yani anatongoza mara ya pili. Nimekumbuka wimbo wa mwimbaji mmoja hivi, nani yule sita, nani yule? Hivi ni Feruzi eh? Ule wa ukimwi yule. Anasema nimemtongoza tena kwa mara ya pili. Eh? Nimeshasahau kama nisakutana naye kimwili. Nini? Anao wengi. Kwa Daudi alikuwa na wake 500, lakini bado hakuridhika. Bado hakuridhika. Bado aliendelea kutafuta wengine wa nje. Bado aliendelea kupokonya wake za watu. Bado aliendelea kunyemelea wake za wengine. Kwa nini? Ni misingi inamsumbua Daudi. Sasa Daudi anasema mimi jamani ni mwenye haki, lakini tabia hizi, uzinzi huu, tabia hizi ni misingi yangu, nifanyaje? Daudi anaenda kupokonya mke wa Uria. Uria yupo jeshini vitani. Daudi anaenda kumtwaa mke wa Uria. Anaacha wake zake alio nao wengi karibia 500. Anaenda kung'ang'ana na mke wa mtu mmoja aitwaye Uria. Anampokonya. Ndivyo walivyo, wake ni wengi. Usishangae ndoa za mitaala ni misingi. Kutamani kuolewa tena, kutamani nje, malaya ya uzinzi ni misingi. Unatamani uache, unapambana, unaomba, unafunga. Sio we wa kwanza, sio wewe. Daudi alikuwa anafunga, anaomba, lakini bado wapi? Hey. Mimi nimeshuhudia mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anapiga injili, yuko vizuri, lakini dhambi ya uzinzi ilikuwa inamsumbua sana. Yaani muda mwingi alikuwa anafunga, sasa ninafunga, anafunga tatu kavu. Unaona, anapambana, lakini ile anafungua, anafungulia na kimada. Anafungua maombi yeye, yani yeye siku ya tatu anafungua, anaenda kufungua kwenye kifua cha mwanamke, ana uzini, anakula kondoo.
Nini? Misingi. Hapendi, hatamani. Paulo anasema lile nipendalo litenda silitendi. Ndio hivyo, misingi ni mibaya, ni mibovu ya Paulo, ni mibaya misingi, kwa lazima ishughulikiwe misingi hiyo, ili kwamba lile ulipendalo litenda ulitende, ulifanye. Misingi ishughulikiwe. Kwa Daudi anaenda kuoa, anazini na mke wa Uria, baadaye anamzaa mtoto aitwaye Sulemani. Sulemani, Sulemani, Sulemani. Huyu ndo pasua kichwa, yaani huyu ndo pasua kichwa. Sulemani naye ni mwenye haki. Sulemani naye ni mwenye haki. Sulemani anaomba, Mungu anamwambia Sulemani, omba lolote. Sulemani anaomba hekima, anapewa hekima Sulemani, lakini bado uzinzi wa Yuda, wa Boazi, wa Rahabu kahaba, wa Lusu, wa Daudi unamnyemelea naye. Kizazi cha sita, ukahaba unamnyemelea. Sulemani anaoa wake 700. Hey. Sijui shifti zake huyu jamaa huyu. Wanaume wewe, yani huyo tu mmoja anakusumbua, huyo tu mmoja huyo, yani anakupigia jaso anakusumbua. Lakini huyu mzee Sulemani alioa 700 rafiki yangu, 700. Kwa yani wote alipita nao, wote alipita nao wote hao 700. Sasa 700 au ni sasa 700 kwa mfano kusema mbili kila siku moja moja 700 hapo ni miaka miwili. Miaka miwili hapo ya inakatika yani. 700. Huyu mzee akona nguvu. Mnacheka. Ndio, akona nguvu mzee huyu. 700. Lakini bado hatoseki, anaenda tena kutafuta mawala mengine 300, wanakuwa buku 1000 anazini nao. Makahaba wengine 300 wanawaoa wa nje, ana mahawala wengine, makahaba wengine wa nje, masuria 300. Hariziki kwa yeye Sulemani hali yake ikawa mbaya zaidi kuliko ile ya Daudi. Baadaye anasema hakika kile ambacho kimekunjama hakiwezi kunyooka. Ukisoma misali za Sulemani anasema kile ambacho kimekunjama hakiwezi kunyooka. Baba yake anasema mwenye haki, misingi ikiharibiwa, mwenye haki afanye nini? Mwanaye mzima anasema baba, kile ambacho kimekunjamana hakiwezi kunyooka. Misingi ikiharibiwa. Lakini ndani ya wiki hii tunaenda kurekebisha, kutengeneza misingi iliyoharibiwa, misingi mibaya. Wengine mmeokoka lakini bado misingi inaharibu. Unaona Sulemani yeye ni mwenye hekima, ni mtumishi wa Mungu, lakini bado ni kahaba, ni mzinzi. Unaona Ndiyo maana kuna wachungaji, manabii, mitume wa Mungu wazuri kabisa, lakini wazinzi. Unaona Ni wezi, wanatukana, ni waongo. Nini? Ni misingi ya ukoo, ya familia, ya kabila. Ndio wengine ameshaokoka lakini bado misingi ya kabila, ya hasira, ya kujivuna, ya uzinzi wa kabila, kujinyonga, ya ubisi. Kuna makabila mengine ni wabishi, nyewe mnayafahamu, mimi sitaki kuyataja hapa. Ni wabishi. Nini? Ni misingi. Ameokoka lakini bado ni mbishi. Nini? Misingi. Ameokoka lakini bado anapenda hela. Hela, yani hela zinamtoa kwenye reli.
Nini? Misingi ya kabila yake, fedha. Yaani yeye ameshaokoka, lakini misingi ya kabila, ana hasira, anajinyonga. Nini? Kabila, kabila, misingi ya kabila. Unaona eh? Misingi ni mibaya sana, mibaya sana. Naye rafiki yangu mmoja hivi nimemtembelea kama mwezi uliopita, ananiambia kwa habari ya misingi ya nyumbani mwao. Anasema babu yake alibambikiziwa kesi, alifia gerezani. Unaona eh? Baadaye baba yake huyu jamaa anayeongea naye pia alifia gerezani. Can you see? Baadaye anasema kaka yake naye pia alifia gerezani. Can you see? Anasema pia saizi kwa ndugu mwingine tuliye naye saizi yupo gerezani naye, kwa naye anasubiri mauti. Unaona eh? Nini? Misingi, misingi. Wengine mama zao walizaa kwa kubakwa, walizaa kabla hawajaolewa, na wao pia wanapita humo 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 humo, ameshaokoka. Unaona? Yaani hakawe, yani mama yake aliolewa sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini naye pia saizi ameshaolewa, lakini bado kwenye ndoa hakai, anatamani angeachika. Nini? Misingi ya familia, misingi ya ukoo inapambana naye, inamsumbua, anatamani kwamba aachike. Nimeona watu ambao ni wanaume, baba zao walioa mitaala, nao wana mitaala, baba zao wameoa, wamezaa nje, amezaa Kigoma, amezaa Mwanza, amezaa Arusha, amezaa Mbeya, amezaa kila sehemu. Lakini baadaye na wao watoto wake nao pia wamezaliwa, baadaye wameshaokoka, lakini bado wanazaa. Kila mkoa ana mtoto, wanazaa, wanazaa, wanazaa. Misingi mibaya, misingi ya wanajeshi, misingi ya wanajeshi mibaya, wanazaa sana watu hawa. Mungu awasaidie sana, kila mahali, kila sehemu. Misingi ikiharibiwa, misingi ikiharibiwa, hiyo misingi lazima irekebishwe. Wengine hapa wameshaokoka, lakini misingi ya mibaya. Daudi anaupendeza moyo wa Mungu, bado misingi ya uzinzi, na Mungu bado anaendelea kumtumia, anamtumia bado, ila misingi mibaya, misingi mibaya iliharibu maisha ya Daudi, iliharibu maisha ya hekima za Sulemani. Misingi mibaya, alioa wanawake wa kigeni, wakaharibu misingi yake ya ukoo, ya familia. Kwa misingi ikiharibiwa, mwenye haki afanyaje? Misingi unaomba, unakesha, unatoa kila sadaka, unahubiri, unapambana, lakini bado ukiona sketi, ukiona tu kifua, wewe yani haukai, haumo. Why? Misingi ya rushwa, misingi ya ofisi, hiyo biashara, hiyo duma, hiyo ardhi, hiyo nyumba uliyopo, hiyo kampuni, hilo eneo, misingi kama imeharibiwa, mwenye yake anasumbuka, anaumia. Daudi anasema misingi ikiharibiwa, mwenye haki mimi Daudi nifanyaje? Nasumbuka tangu ujana wangu, leo ni mfalme, bado misingi inanisumbua. Ona, nimeshazini na mke wa mtu. Ona, nimeshazaa nje ya ndoa tena, si riziki. Kwani misingi, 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 misingi. Mimi naongea na wewe, misingi ya kwetu sio mizuri sana, lakini kwa neema ya Mungu tayari nilishashughulikia muda mrefu. Misingi haikuwa mizuri, haikuwa mizuri. Mimi mama yangu amezaliwa familia ya machifu, machifu wakubwa, machifu, yani babu yangu mimi is a chief, ni chifu, alikuwa ni chifu mkubwa mkubwa. Yaani ukoo pia wa baba yangu kuna machifu pia nako wapo, unaona eh?
Kwa kuna uchifu, uchifu, uchifu kila eneo. Hizo roho zimefuatilia mahali mahali, lakini baadaye ule uchifu umegeuka, mimi nimekuwa ni chifu wa Bwana, ni chifu madhabahuni pa Bwana. I am a king in the heart of the Jesus. Kwa hiyo imegeuzwa. Baadaye kuwa ni mchawi, ni mganga wa walozi, nimekuwa ni mchawi wa Kristo, ni mganga niganguaye roho za watu wengi. Na ndivyo Mungu alivyonituma kwa wiki hii, kama vile ambavyo Mungu alinisaidia mimi kutengeneza misingi ya familia yetu, ya kwangu, na wewe pia Bwana atakusaidia utengeneze misingi mizuri ya familia na ukoo wako. Kristo Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo leo najifunza msingi namna hiyo, na Bwana akusaidie sana kutengeneza misingi hiyo kwa namna iliyo njema. Rezo baraka matea sobia maradia mamataya. Ragezo baraka maradia masorodia mamataya. Sante Bwana Yesu, sante Mungu wa rehema, sante Mungu wa neema. Baba, nakushukuru na kutukuza wema wako na nguvu zako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Okay. Nadhani umenisikiliza ninapofundisha habari ya misingi. Kama una jambo labda nataka kushare kwa pamoja hapa kwa habari ya misingi nilivyozungumza hivyo, unaweza kufungua maiki yako alafu uweze kushuhudia au kusema lile ulilonalo kwa habari ya somo hili la misingi. Unaweza kufungua maiki yako hapo alafu ukazungumza, alafu baada ya hapo tutaenda kuomba. Lakini pia kama unaona ni shida pia unaweza pia ukaja inbox ukaniambia vizuri zaidi. Shuhuda zinajenga, zinatengeneza, zinajenga. Karibu kama una neno la kuongea kwa habari ya somo hili la misingi ikiharibiwa, mwenye haki anasumbuka, anafanyaje? Karibu. Fungua maiki uzungumze. Yes, karibu. Oh, naona fungua maiki lakini hazungumzi. Okay. Mwingine labda?
Shalom baba.
Ndio, shalom, Bwana asifiwe.
Amina lazima baba.
Salama, karibu.
Namshukuru Mungu kwa somo zuri la misingi.
Ndio.
Ila nimekuinbox kule.
Ah, umeni inbox eh?
Nimekuinbox.
Ah, okay, basi nitaona sawa, basi nitaona ushuhuda huo. Karibu mwingine.
Amina.
Okay, mtani inbox. Okay, amina. Basi leo nilihitaji niweke msingi wa somo hili ili ujengee kiu ya jinsi gani ya kuweza kujua, lakini kesho tutaanza kuangalia jinsi gani ya kutoka kwenye misingi mibaya iliyoharibiwa. Tutaanza kuangalia ni namna gani ambavyo unaweza kutengeneza misingi ambayo ilishaharibiwa kwenye familia, kwenye ndoa na kila eneo. Tutaenda kuangalia hapo, na leo tumeangalia mfano wa Daudi, lakini pia kesho naenda kuangalia mfano mwingine, na baadaye tutaenda kuomba zaidi na zaidi. Basi ninaomba majira haya ufungue maiki yako ili tuweze kuomba ombi moja tu la toba kwa habari ya misingi. Tunaomba ombi la toba na rehema kwa habari ya misingi ya familia, misingi ya koo na misingi ya jamaa zetu. Niombe ufungue maiki yako, fungua maiki yako ili tuweze kuomba pamoja. Tuombe rehema, tuombe toba kwa habari ya misingi ya ukoo, misingi ya familia, misingi ya ndugu, misingi ya ajira, misingi ya mahali mahali. Tuombe rehema, tuombe toba. Hiyo misingi mibaya huwa inaharibu, huwa inasumbua sana. Fungua maiki yako tuweze kuomba. Baba wa rehema na Mungu wa neema, Mungu wa upendo. Baba, umejaa rehema, umejaa huruma.
Hapana Mungu mwingine kama wewe, hapana Mungu mwingine zaidi yako. Sante Bwana Yesu, sante Mungu wa huruma, hapana Mungu mwingine Jehova. Baba Mungu, nasogea mbele yako Baba, ninaomba rehema, naomba toba kwa habari ya misingi ya familia, kwa habari ya misingi ya koo, kwa habari ya misingi ya nyumba. Yesu wa rehema na Mungu wa neema, Baba Mungu wa upendo, Baba Mungu, nasogeza kanisa hili Baba mbele yako, na waombea toba, na waombea rehema, naomba rehema, nasimama kwa zamu yangu kama kuhani, naomba rehema, naomba toba kwa habari ya misingi, kwa habari ya misingi hiyo, misingi ya koo zao, misingi ya familia, misingi ya huduma, misingi ya ndugu zao iliyoharibiwa, iliyoharibiwa. Yesu, ninaomba toba, nasimama kwenye misingi, naomba rehema, naomba rehema. E Bwana Yesu wa rehema, e Bwana wa rehema, misingi mingine ni ya waume zao, ni ya wake zao. Yesu, naomba rehema kwa habari ya misingi walio nayo, kwa habari ya misingi ya ndugu zao. Nami Baba naomba toba, naomba rehema kwa habari ya misingi, habari ya misingi. Omba toba, omba rehema kwa misingi ya babu zako, mababu, misingi yao yamkini mibaya. Omba toba, omba rehema, misingi ya kabila, misingi ya ukoo, misingi ya jamii, misingi ya wazazi, misingi ya mmeo, misingi ya mkeo. Omba rehema, omba rehema. Usihangaike kwa habari ya uzinzi wake, usihangaike kwa habari ya uzinzi wake. Omba toba, omba rehema. Muda mwingine amekuwa ni mzinzi, ana michepuko kwa sababu ni misingi ya familia, ni misingi ya ukoo. Omba rehema, omba toba, omba rehema, omba toba, omba rehema, omba toba. Misingi mibaya, hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo misingi, hiyo misingi iliyoharibiwa, hiyo misingi, hiyo misingi, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Naomba toba, naomba rehema, naomba rehema, naomba toba, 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 rehema, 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 rehema. Yesu, naachilia damu yako mahali hapo, hiyo misingi, naomba toba, naomba rehema, misingi iliyoharibiwa, misingi iliyoharibiwa, hiyo misingi ya ukoo, misingi ya familia, misingi ya jamaa hiyo. Baba Yesu, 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 nami Baba naomba toba, naomba rehema. Omba toba, omba rehema, omba toba, omba rehema kwa habari ya misingi yako. Muda mwingine misingi mibaya inasababisha watoto wako wawe wabaya. Usiwashangaze, usiwatangaze, bali waombee rehema, waombee toba. Omba toba, omba rehema, omba toba, omba rehema kwa habari ya misingi hiyo, misingi hiyo, misingi. Omba toba, omba rehema, omba toba, omba rehema katika jina la Yesu aliye hai. Marekenga sosoradia mabata rekezozo magaraka maredia bosete rikoga sosamaradia maba rekenga sosomarire keterosia madia rikangaragaroko na ramasema radia mataya karegegezo raka magabogo somaradia maregegezozo mapata likagasoso mabada merekezozo magadereke bazia rikongo sosomada. Viburi ni misingi, viburi ni misingi, viburi ni misingi. Ukahaba, wizi, uongo ni misingi ya ukoo, ni misingi ya familia, ni misingi ya jamaa, ni misingi ya kabila. Omba rehema, omba toba, omba rehema, omba toba, omba rehema, omba toba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sante Bwana Yesu, sante Mungu wa rehema. Baba, samehe hiyo familia, samehe hiyo nyumba, samehe huo uzao, samehe hilo kabila. Baba Mungu, naomba rehema, naomba toba kwa kila misingi iliyoharibiwa ya ukoo, misingi iliyoharibiwa ya familia, misingi ya huduma, misingi ya ukoo, misingi ya ajira, misingi ya familia, misingi ya taifa. Baba, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Hata basi niombee matoleo, niombee sadaka ambazo unaweza ukaambatanisha na haya maombi kwa habari ya misingi. Hiyo sadaka yako itaenda kutengeneza misingi iliyoharibiwa. Mungu wa rehema, Baba wa rehema, Mungu wa upendo, Baba, asante kwa hii sadaka. Asante Mungu kwa hii zabihu. Hii ni ibada kamili ambayo Mungu ametenda Mungu mahali hapa. Mungu nasi Baba tunasogeza hizi sadaka Mungu mbele yako. Tunasogeza hizi sadaka mbele yako. Baba, ukazitakabali. Baba, uzikubali. Baba, zikawe manukato sambani pako. Baba, zikawe sababu ya kutengeneza misingi iliyoharibiwa. Baba, zikajenge kila misingi ambayo imechafuliwa, misingi ya familia, misingi ya biashara, misingi ya kazi. E Bwana wa rehema, Mungu wa upendo, Baba, ijengeke, itengenezwe kwa rehema yako, kwa neema yako, kwa upendo wako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Okay. Sasa kuna kitu hapa nimeambiwa. Okay, naomba unisikilize. Kuna mtu ambaye yuko hapa saa hizi anasikiliza kwa muda huu, ambaye ameajiriwa sehemu, ameingia sehemu kwenye kazi, kwenye ajira kwa njia ambayo haikuwa halali. Yamkini ulitoa rushwa ya fedha au rushwa ya ngono au ulidanganya. Yaani kuna namna ambavyo kuna vitu ambavyo upo navyo unavimiliki, upo mahali una nafasi fulani, ila hiyo nafasi haukuipata kwa njia iliyo halali. Kwa misingi yake imeanza na dhambi, misingi yake imeanza na rushwa na uzinzi, na udanganyifu na uongo. Hadi saizi haufurahii hiyo kazi, hadi saizi hiyo misingi inakusumbua kwa jinsi ulivyoanza. Kama uko nasikia sauti hii saizi, naomba uje inbox kwangu, kuna jambo nataka niongee na wewe. Kama unasikia sauti hii saizi, naomba uje inbox kwangu, kuna jambo nahitaji niongee na wewe. Yamkini muda mwingine maybe ni ofisi, una ofisi sehemu fulani, ila kwa njia ya rushwa. Naona haikuwa njia iliyo halali. Naomba uje inbox kwangu ili tujenge vizuri misingi hiyo. Bwana akusaidie. Mungu awe nanyi, Baba wabariki, niwatie nguvu namna hiyo. Bwana awe nanyi. Lakini niwaombe sana, niombe jambo moja. Niombe jambo moja. Tunaanza ibada yetu ni saa 3:30 hadi saa 4:30. Ila muda mwingine kama namna hii tumeshavuka muda huu hapo, ni kwa sababu pia nataka kwamba leo nimalize kipengele cha leo niweke misingi mizuri. Ninaomba kesho jitahidi uwahi ili tuendelee sasa kutengeneza misingi ya namna hiyo ambayo imeharibiwa. Mungu awe nawe, nikutakia muda mzuri, wakati mwema. Hongera sana nyinyi ambao mmekuwepo siku ya leo tangia mwanzo hadi mwisho. Mungu awabariki. Bwana awe nanyi. Bye bye, kwaherini.